Ibara jamani ni neno la Kiarabu, ibara, sawa, ni neno la Kiarabu. Kwa maana gani? Ibara ni kitu ambacho kinafafanua. Kama kuna sheria, zinapokuja ibara kazi yake ni kuifafanua sheria ile, si ndivyo? Kama tunaona sheria, kazi yake ni kufafanua yani sheria, sawa. Kwa maana ibra, kwa maana gani? In kuntum lirruya ta'burun, kama nyinyi hizi ndoto au ndoto yangu hii mnaijua, mnaweza kuitafsiri, mnaweza mkunipa kitu ambacho naweza kushika. Qalu, wakasema wote kwa pamoja, adghathu ahlamin, adghathu ahlamin ni madoto madoto yaliyochanganyika changanyika. Adghath ni wingi wa dhighth, wa khudh biyadika dhighsan, sawa shekhe, wa khudh biyadika dhighsan, katika kisa cha Ayubu alayhi salatu wassalam alipoapa kwamba atampiga mke wake, halafu akataka kurudi nyuma baada ya kupoa, Mwenyezi Mungu akamwambia wa khudh biyadika dhighsan wala tahnath inna wajadnahu sabira ni'mal abdu innahu awwab. Khudh biyadika, chukua kwa mkono wako, dhighsan, yani hizma, shungu ya ufyagio, yani shungu ya vijiti kama vile vya njukuti au fyagio na yote, mchanganyiko ni mchanganyiko. Sawa shekhe, humo mnakuwa aina aina, ukamate zinazofikia 100, fadrib bih, halafu mpige huyo mwanamke. Itakuwa bakora 100 ulizokuwa umeapa kwamba utampiga, itakuwa tayari kushampiga bakora 100, umempiga kwa pamoja. Na kwa hivyo na hapa anasema adghathu ahlamin, ni mchanganyiko wa madoto. Maana yake hii ndoto uliyotoa si ndoto moja hii. Ndio sababu akasema ahlamin badala ya kusema ni hulum. Hulum inakuwa ni moja, inakuwa ni moja. Ahlam yani ni ndoto nyingi. Sawa Sheikh, adghathu ahlam wanasema ni madoto. Madoto kwa vipi? Ndoto hii mara inasema kwamba kuna ng'ombe wanene wameliwa na ng'ombe waliokonda, halafu hapo hapo kuna mashuka ya kijani, kuna mashuka yaliyoiva. Sasa hii ni ndoto moja hii? Ni vitu tofauti hivi. Sawa Sheikh, ni ndoto tofauti, si ndoto moja. Halafu angalieni yeye mwenyewe aliwaambiaje? Aliwaambia in kuntum lirruya aftuni fi ru'yaya. Yeye kaita ru'ya, in kuntum lirruya, sawa. Wao wakasema ahlam, adghathu ahlam. Kuna tofauti baina ya ru'ya na nini na hulum, kuna tofauti. Kuja katika hadithi ambayo inasema arruya fi lkhair walhulum fi lshar, au kama qala nabii sallallahu alaihi wasallam. Yani ruya inapokuja, ruya inakuja katika jambo la kheri, sawa. Ama hulum inakuja katika jambo baya. Sasa wao hawakumwambia ni ndoto, bali walimwambiaje? Ni madoto mabaya. Wewe kushashiba biriani unakuja kutufanyia upuuzi hapa. Naam. Mfalme kashapiga biriani imemkaa, sasa imempanda juu. Wakati kalala ndio akaona hayo mambo, alafu unakuja kutuletea mambo yako haya bwana. Si ndoto kama hiyo, ni hulum.
Mbaya, madoto mabaya tu hayo ya kushiba. Sawa Sheikh, kwa maana ni madoto tena mabaya, sio ndoto njema hizo. Qalu adghathu ahlamin, wakasema haya ni mchanganyiko wa madoto, ni mchanganyiko wa ndoto nyingi. Wama nahnu, na hatukuwa sisi, bitawili lahlami, katika suala la kutafsiri mandoto kama haya, bialimin, siweje bialimin ilipokuja baa, yani mutalabisan, yani biilm, kuonyesha kwamba hata kidogo ndoto kama hizi hatujui kabisa. Naam, ndoto kama hizi mbaya mbaya kama hivi, ndoto tunazoagua sisi ni ndoto zimekuja kafalaki subhi, kama nyota ya asubuhi, yani nyeupe, lakini ndoto zilizochanganyika kama hizo zako hatuzijui bwana. Kwa hivyo wakatangaza wote kushindwa kuijua ndoto, wakatangaza kwamba sisi hatuijui ndoto hiyo, kwa sababu ni mchanganyiko wa mandoto tu hayo. Umeshiba baba? Naam, ikiwa hujashiba huoti eti. Qalu adghathu ahlamin, wakasema huo ni mchanganyiko wa ndoto nyingi. Wama nahnu, na hatukuwa sisi, bitawili lahlam, katika tafsiri ya mandoto kama hayo uliota wewe, bialimin, kwamba ni wenye kujua, hatujui. Waqala alladhi naja minhuma, ndivyo eh? Naam. Waqala alladhi naja minhuma wadhakara ba'da ummatin ana unabbiukum bitawilihi faarsilun. Waqala, na akasema, alladhi, yule ambaye, naja minhuma, naja yanju, aliokoka miongoni mwa wale wawili. Wawili wapi hao? Naam, naam, sahibai sijn, marafiki zake katika jela, marafiki zake Yusuf wawili. Mmoja kashakwenda na maji, kashanyongwa na ndege washakula kichwa chake, sawa. Huyu aliyeokoka anasema waqala, akasema alladhi, yule ambaye, naja minhuma, aliokoka miongoni mwa hawa wawili, wadakara, na akakumbuka. Asili ya wadakara ni wadhtakara, wadhtakara kwa te, sawa. Lakini kwa sababu makhraj ya dhal na taa yako karibu sana, ikabadilishwa da ta ikawa ni dal, ikawa wadhakara, wadhakara, kwa sababu dal ni nyepesi nayo kuliko dha, ndio na dhali nayo ikabadilishwa ikawa dal, ikawa ni mudghama, ikachanganywa na dali iliyokuwepo ikawa ni wadakara, na akakumbuka. Katika Suratul Qamar zimekuja mara kadhaa, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, asili yake fahal min mudhakir. Sawa Sheikh, amalia iliyofanywa ni kama hiyo. Kwanza ikatolewa taa ikawekwa mahala pale kedal, halafu dhal ikageuzwa ikawa ni dal ili kuleta uwepesi. Wadakara, na akakumbuka, baada umma, baada ya muda mwingi. Umma inakuja katika Qur'ani ikiwa ni maana yake ni muda mwingi, muda ambao watu wanakufa na kusahaulika. Miaka 7 kwa mtu kufa ni kidogo, wanasahaulika. Sawa, wanasahaulika. Na Yusuf kakaa miaka 7, kwa hivyo akakumbuka, wadhakara baada umma, baada ya muda mwingi.
Kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wala in akharna anhum al'adhaba ila ummatin ma'duda, na tutakapoichelewesha adhabu mpaka muda maalum, muda mrefu lakini maalum, la yaqulunna ma yahbisu, watasema ni kitu gani kilichoizuia adhabu isije, wacha ije kama kuna uwezekano. Naam. Na Ibrahim kaitwaje? Umma. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan. Umma maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ni mtu aliyekuwa ana sifa nzuri za watu wengi, ambazo kwa kawaida sifa zile hazikusanyiki kwa mtu mmoja. Unakuwa ni shujaa, mwingine anakuwa ni mkarimu, mwingine anakuwa ni mkweli, mwingine ana sifa hizi. Yusuf alayhi salatu wasalam, Ibrahim alayhi salatu wasalam alikuwa nazo sifa zote. Kwa hivyo ndio akaitwa umma, kakusanya sifa. Wa min qaumi Musa umma, yani katika kaumu ya Musa umma, wako umma yaduuna bilhaqi wa bihi yadilun. Na umma, watu wema wenye ambao wanawaita watu katika haki na wanafanya uadilifu kwa kutumia haki. Kwa hivyo anasema wadakara baada umma, maana yake akakumbuka baada ya umma, baada ya muda mwingi kupita, yani kasahau kabisa kwamba kule jela yuko Yusuf, kausahau. Wadakara, yani akakumbuka kitu gani? Wasia wa Yusuf aliukumbuka baada umma, lakini baada ya kupita muda mwingi sana. Alisemaje? Ana unabbiukum, ana mimi, unabbiukum, nitakufahamisheni. Hakusema ukhbirukum, kasema unabbiukum, kwa sababu habari ile ni nzito kupita kiasi, imemchanganya mfalme na imechanganya wote watukufu waliokuwepo, hakuna aliyeijua, hakuna aliyeijua. Kwa hivyo akasema ana unabbiukum, katanguliza ana unabbiukum, mimi nakufahamisheni habari hiyo. Ni lazima kwanza mfalme awache mdomo wazi. Wewe kazi yako kukamua pombe, leo na wewe kushakuwa mwaguzi wa ndoto. Wote hawa wote waliokuja hapa wameshindwa, wewe kazi yako ni kilevi tu, unasema wewe unatoa habari. Ni lazima kwanza afungue mdomo aka, ni vipi mambo haya jamani? Ana unabbiukum bitawili, mimi nitakufahamisheni ndoto ya nini, tafsiri yake. Bitawili, tawil ni tafsiri, lakini si tafsiri tu, maana yake ambayo inaonyesha uhakika wa kile ambacho kitatokea, yaani sio kubahatisha bahatisha, hapana, na kufahamisha kitu cha uhakika. Tawili maana yake ni tafsiri ya ndani, yaani inayokusudiwa hasa. Ana unabbiukum bitawili faarsilun, basi nitumeni mimi, nitumeni. Kumbe sio mimi eti, kuna mtu mwingine watatu, lakini hakuwatajia huyu mtu watatu ni nani. Sawa, alitaka awape surprise, alitaka awape surprise kwamba mtu kama huyu, je, anastahiki kuwepo jela? Mtu huyu yupo jela?
Yupo jela. Je, anastahiki mtu huyu kuwepo jela? Atakapoambiwa tafsiri yake, moja kwa moja mfalme hatoangalia kesi yake, atawaambia mleteni, tutajua hapo mbele kitakachotokea. Baada dakika ngapi?
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.